Nimezungumza kuhusiana na title yako, mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa. Ya watu wanaweza kuwa hawafahamu magonjwa haya ni magonjwa gani ambayo hayaambukizwi, au hii statement ya kusema kwamba magonjwa yasiyoambukizwa ni nini?
Ndugu mtangazaji, tunapokuwa tunaongelea magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa yote yote ambayo hayana mahusiano kwamba mimi Shadrack nikiwa na ugonjwa fulani naweza nikakuambukiza wewe, kwamba iza kwa njia ya hewa au kwa njia aina yoyote ile. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa ambayo hayaambukizi. Na mfano ya magonjwa yasiyoambukiza ni kama vile magonjwa kama kisukari. Mimi nikiwa na ugonjwa wa kisukari siwezi kuambukiza wewe kwa njia yoyote, kwa kugusana, kwa njia ya hewa au kwa njia nyingine yoyote. Ugonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya mengine ya njia ya hewa, magonjwa ya akili, sickle cell, na mengineyo mengi. Haya ndio tunayoongelea kwamba haya ndio magonjwa sio ya kuambukiza. Lakini mtu mwingine anaweza kusema mbona sickle cell tunasikia inaambukiza? Sickle cell haiambukizi, ila sickle cell huwa ni zile, ina zile genetic factor kwamba inaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda baba au mama kwenda kwa mtoto kwa njia ya kijenetikali, kwamba ana vinasaba vile. Sasa vile vinasaba nikionavyo mimi siwezi kukuambukiza wewe Lucas, kama tulivyokaa hivi nikakuambukiza vinasaba vya sickle cell.
Kwa hiyo kwamba mtu anazaliwa nayo.
Nayo. Kwa hiyo hiyo sio kwamba atakuambukiza kutoka kwamba kama vitu hivyo kaa hivi nikakuambukiza iza kwa kukugusa kwa njia ya hewa au kwa njia nyingine yoyote, siwezi kuambukiza. Lakini sickle cell inaweza kutoka kwa baba mama kwenda kwa mtoto kwa sababu ya zile chromosomes na kila kitu, kwamba mtoto anajikuta anazaliwa na, lakini sio ya kuambukiza.
Sasa
Inaweza kutoka kwa wazazi lakini sio wa kuambukiza.
Sio ya kuambukiza
Kwamba unaweza kutoka kwa wazazi tu basi, lakini mimi nikawa nina sickle cell siwezi kumwambukiza mtu mwingine.
mtu mwingine kama hivi tulivyokaa hivi.
Na sukari pia nasikia ni hivyo.
Ya, ndio maana tunaita magonjwa yasiyoambukiza kwamba tuna magonjwa kama sukari. Sukari pia siwezi kuambukiza wewe ndugu mtangazaji, kama hivi tulivyokaa hivi.
Lakini unaweza kutoa.
Sukari huwezi kutoa.
Aha.
Yaani haiambukizi kabisa yani. Kabisa.
Na nasikia kwamba ni kama kwenye familia yako kuna sukari, kuna uwezekano na wewe kuja kupata sukari.
Ni vinasaba, ndio maana nimesema vinasaba vile mtu anaweza kazaliwa navyo.
Ndio umezungumzia.
Lakini tunapokuwa tunaongelea magonjwa yasiyoambukiza, tunamaanisha ni yale magonjwa yote ambayo hayawezi kuambukiza kwa zile njia ambazo tunazifahamu, enda njia ya hewa, njia ya kugusana na zile njia zingine zote tunazozijua kwamba huwezi kumwambukiza mtu mwingine. Ndio.
Aya, umezungumzia moja ya magonjwa pamoja na hiyo na sickle cell, kisukari, lakini vile vile umetaja pia saratani na yenyewe imo kwenye miongoni mwa magonjwa ambayo hayaambukizi.
Ndio.
Sawa sawa. Hii saratani na yenyewe pia imekuwa ni shida sana katika tuseme tu ulimwengu.
Ndio.
Na watu wengi wamekuwa wakidhani miongoni mwa magonjwa ambayo watu wengi wamekuwa wakidhani pia kwamba na wenyewe
Yanaambukiza.
yanaambukizwa. Hebu tuweke sawa sawa kwanza kwenye hii.
Kwanza ndugu mtangazaji, ni kwamba tuna furaha kwamba tarehe 4 mwezi huu wa pili ni siku ya saratani duniani,
Ndio.
Ambao ni kesho kutwa.
ambayo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa na maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Na sisi kama Tanzania, kama nchi mwanachama wa WHO, tutakuwa tunaadhimisha siku hii hapa nchini. Lakini sasa nije kwenye swali lako la msingi kwamba umekuwa ukisikia watu wengine wanasema saratani inaambukiza. Wazungu wanasema hizo ni myth. Yaani ni imani ambayo sio sahihi. Ni kwamba saratani haiwezi kumwambukiza mtu. Yaani kwa mfano mimi nikiwa na saratani yangu ya tezi dume hapa, siwezi kwenda kumwambukiza mtu mwingine yeyote. Au nikiwa na saratani yangu ya utumbo, siwezi kwenda kumwambukiza mtu yeyote. Au nikiwa na saratani yangu ya koo, siwezi kwenda kumwambukiza mtu yeyote. Kwa hiyo saratani kwa ujumla ni ugonjwa ambao hauambukizi. Ukiwa nao unao wewe mwenyewe. Kwa Kwa sababu saratani mara nyingi ni mfumo wenyewe wa mwili umeshindwa kumudu, huenda mikiki mikiki yake ikajikuta unaambulia kupata saratani. Sasa mwili wangu ukishindwa kukidhi kuwa na vile viwango vya kukidhi kupambana na chochote ambacho kiko mwilini mwangu, mwisho wa siku ikatokea saratani, kwa vyovyote vile haiwezi kwenda kuwa tatizo kwa mtu mwingine, bado itaendelea ya kwangu binafsi.
Mm. Mm-hmm.
Na kwamba saratani pia unaweza kukaa na mtu wa saratani, ukashika na mtu wa saratani, ukaongea naye bila wasiwasi, ni kwamba haiambukizi.
Mm.
Okay.
Okay.
Na kwa sababu tarehe 4 ni siku ya saratani, Tanzania pia inaadhimisha siku hii, na saratani tunafahamu imekuwa ni janga pia za aina tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tufahamu tu kwa ufupi hali ikoje
Saratani kimsingi imeendelea kukua hapa nchini. Tukiangalia tafiti nyingi zinaonyesha kukua kwa saratani. Kwa mfano, hivi karibuni taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba saratani imeendelea kukua. Tukichukua takwimu za Ocean Road, tumeangalia wagonjwa wapya wamekwenda kufikia mpaka 42,000 kutoka 10,000 na miaka ya nyuma. Sasa tunakwenda mpaka 42,000 kwa mwaka wagonjwa wapya.
kwa mwaka?
Lakini kwa bahati mbaya karibia 60% ya wagonjwa wote ambao wanaofika Ocean Road wanakuwa wamechelewa, kwa maana wako kwenye enda stage ya 3 na stage ya 4. Kwa hiyo unakuta tena 60% ya wagonjwa wote ambao wanafika tena Ocean Road wanapoteza maisha. Kwa sababu shida ya changamoto tulionayo kwenye ugonjwa wa saratani ni kwamba dalili huwa zinajitokeza pale, yani ukishaanza kuona dalili tayari uko kwenye stage kubwa.
Okay.
Cha msingi ni kwamba unatakiwa kupima mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba wanagundua kama kuna viashiria vyovyote vya saratani. Sasa saratani inapoanza kujitokeza, dalili tu za saratani zinapoanza kujitokeza, mtu mwingine akaziona, kwa hiyo imeshafika kwenye stage kubwa, kwenda stage ya 3 au stage ya 4. Kwa hiyo by the time mtu anafika hospitali katika stage ile, swala la kuokoa maisha yake linakuwa ni gumu. Kwa hiyo ndio maana nasema hata wale 42,000 mpaka 55 wanaofika hospitali ya Ocean Road, bado 60% ya wagonjwa wale wanapoteza maisha kwa sababu wanafika wakiwa wamechelewa.
Na hii ndo sababu ya kusema ambayo inaaminika kwamba ukigundulika umepata saratani huwezi kupona.
Ukigundulika, nafikiri umetumia neno zuri sana kwamba ukigundulika kuna mawili. Hizo unagundulika wakati wanafanya screening, wakaona una viashiria vya saratani ambayo haija advance wala haijaenea mwilini. Ukigundulika wakati ule, kupona ni asilimia kubwa sana unapona. Lakini ukigundulika kwa maana kwamba dalili zako zinaonekana, mtu yote anaziona, kupona kwake kwa kweli ni changamoto, inachukua muda na muda mwingine inapelekea kupoteza maisha.
Mm. Labda mimi nikurudishe nyuma daktari. Nimeona umezungumza katika maelezo yako ndani, unazungumza dalili na nini na nini na nini, umegundulika na nini na nini. Hebu tupe kwanza na mtazamaji aweze kufahamu chanzo cha huu ugonjwa, lakini na dalili zake ni zipi, ili huyu mtu akifahamu dalili. Unajua kuna watu wengine wamekuwa wanaona dalili lakini wanachukulia kama labda kauvimbe au jipo, hasa ukizungumzia kwa mfano kwenye sehemu au aina ya saratani labda ya titi. Tupe chanzo chake na dalili zake.
Vyanzo, ndugu mtangazaji, vya saratani ni vingi. Kama ulivyouliza mwanzoni kwamba kutokana na aina ya saratani, tuna saratani za aina nyingi mno. Kama nilivyotaja, kuna saratani ya koo, kuna saratani ya tezi, kuna saratani ya mlango wa kizazi, kuna saratani ya utumbo, kuna saratani ya njia ya haja kubwa, kuna ziko nyingi, kuna saratani ya matiti.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kila aina ya saratani ina dalili zake.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba dalili zake zote zinafanana kwa saratani moja na kwa saratani za aina zote.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mfano, dalili ambazo zinaweza kujitokeza kwenye saratani ya matiti ni kuwa na vimbe ambavyo muda mwingine havina maumivu, kwamba unapokuwa una palpate ziwa au titi, unagundua kwamba mbona kama na vivimbe, lakini ukiviminya havina dalili yoyote ya maumivu.
Ya maumivu.
Unaona, unavichukulia tu poa kwamba inawezekana ni, lakini Ukikiacha unaangalia kinaendelea kukua, kinakuwa, kinakuwa.
Mm.
Kwa hiyo mama anapokuwa anazungusha enda mkono wake kwenye titi, akahisi kwamba ana vivimbe ambavyo sio vya kawaida na havitoi na havina dalili yote ya maumivu, ni vyema akachukua hatua haraka sana kwenda hospitali kupima.
Mm. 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 Mm.
Vivyo hivyo hata dalili zingine za, kwa mfano kama nani, dalili za tezi dume, pia huenda mkojo kutotoka kirahisi, mkojo kuuma unapokuwa unakojoa, au mkojo kukatika wakati unakojoa, huenda mkojo kukata ghafla. Kwa hiyo pia hizo ni dalili zingine pia za saratani ya tezi dume ambayo pia ndugu mtangazaji, mtu akianza kuhisi hivyo inabidi akaone wataalamu.
Mm.
Yaani kwa hiyo kila aina ya saratani ina dalili zake.
Okay. Nikirejea kwenye swali la Mariam kuhusiana na hali ipoje, nadhani mwaka jana Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2021 kwa kushirikiana pia na shirika la nguvu za atomiki walitoa mwongozo wa namna ya matibabu na kuzuia ugonjwa huu wa saratani.
Ndio.
Kwa hapa kwetu Tanzania, mwongozo huu umeufuata na hali ipoje?
Ndugu mtangazaji, mwongozo wa WHO na shirika la Atomic duniani, sisi kama nchi tulitoa ile miongozo ili iendane na mazingira yetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulitengeneza kitu kimoja kinaitwa mpango mkakati wa kuzuia na kupambana na ugonjwa wa saratani wa mwaka 2013 mpaka 2022. Kwa hiyo sisi tumetengeneza ule mpango, tumetoa kwenye ile miongozo tukatengeneza mpango mkakati wetu ambao umejikita katika maeneo tofauti, ikiwa ni maeneo mojawapo ni eneo la kutoa elimu kwa wananchi, kujua kwanza kuwaelimisha namna ya kukubali kupima mapema, lakini kuainisha kama kuna dalili zote ambazo zinaashiria kama kuna dalili yote ya saratani,
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
na kuifanya jamii kuelewa kwamba tatizo la saratani ni kubwa nchini na lipo, na kuwasaidia kuondoa ule unyanyapaa, kama mfano wakigundua kwamba kuna ndugu yetu ana ugonjwa wa saratani, kuwasaidia namna ya kumlea, kumtunza, kumsaidia katika kupata matibabu yake hivyo.
Mm-hmm.
Lakini namba mbili kwenye ule mkakati ilikuwa ni kuimarisha huduma za afya upande wa saratani.
Mm. Sawa sawa.
Wao wanasema kutengeneza miundombinu mizuri na rafiki ya kutolea huduma. Ukiangalia nchi yetu imeendelea kupanua hizi huduma. Hapo awali tulikuwa tuna Ocean Road, lakini sasa hivi tuna hospitali nyingi ambazo zinatoa huduma hizi.
Mm. Mm.
Hospitali karibia zote za kanda, nikimaanisha hospitali ya Rufaa Mbeya, hospitali ya KCMC, Bugando, Aga Khan sasa private, kama private hospital, na nyingine nyingi tuna Ifakara pia.
Okay.
Kwa hiyo huduma hizi zimeendelea kuimarika. Tulikuwa na changamoto ya vifaa pia vya kufanyia, vya kupimia.
Mm.
Tumeangalia serikali imejitahidi kuingiza vifaa hivi nchini. Kwa hiyo kila hospitali imepata vifaa vya kisasa kabisa vya kuhakikisha kwamba vinapima na kutoa huduma sahihi kwa mgonjwa.
Mm.
Lakini sehemu ya tatu ilikuwa ni katika kuimarisha huduma za rasilimali watu. Ukiangalia kwenye ule mkakati kuhakikisha kwamba tunapata, kwa sababu huwezi kuwa na miundombinu mizuri alafu huna mtoaji wa huduma.
Yeah.
Kwa hiyo ni sasa na kuwa na gari ambayo haina dereva. Kwa hiyo serikali pia imehakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vikuu vyetu vinadaili au vinatoa udahili kwa madaktari, vinatoa madaktari bingwa ambao watakao tusaidia kufanya hizi huduma.
Mm.
Sio tu madaktari bingwa, mpaka na wauguzi ambao wamebobea kwenye kutoa huduma za saratani.
Okay.
Kwa hiyo hayo maeneo yote yanazidi kuimarishwa. Kwa hiyo kwa kujibu sasa kwa pamoja ni kwamba ule mkakati kama nchi tunautekeleza.
Mm. Okay.
Tunautekeleza sasa kwa njia ambayo sisi tumeweka kwenye context ya nchi na tunautekeleza kwa namna hiyo.
Na katika kutekeleza huo mpango mkakati wa mwaka 2013 umesema mpaka mwaka huu 2022, na umeeleza vizuri sana kwenye eneo la kuimarisha huduma za afya ambao aeleza hapo mafanikio yake, lakini kuna eneo pia la utoaji wa elimu kwa wananchi.
Na mbili ndio.
Na awali kabisa katika maelezo yako ulisema Wengi wanakwenda hospitali wakiwa wamechelewa.
Wamechelewa.
Sasa kwenye hili eneo na huu mpango mkakati ndio mwaka huu unaisha, nini tatizo mpaka wananchi hawana huo mwamko wa kujitokeza kupima mara kwa mara?
Ndugu mtangazaji, mimi siwezi kusema hawana mwamko. Ukichukulia miaka ya 2000 na 2020 mathalani, kuna tofauti kubwa sana ya mwamko wa wananchi. Mimi nakumbuka ndivyo huko kijijini, unakuta mtu ana kidonda kikubwa tu amekaa nacho karibia miaka 10, 15, lakini wanakiita kidonda ndugu, si ndio?
Yeah.
Bila kugundua kwamba hii ni saratani. Mwisho wa siku kile kidonda ndugu kinamuua yule mtu. Nasema yule alikuwa na kidonda ndugu. Sasa miaka hivi karibuni wananchi wamekuwa na uelewa, na nafikiri pia ni kwa sababu tu ya ushirikiano wa wataalamu na vyombo vya habari kwamba wamekuwa wakiendelea kutoa kuelimisha hizi habari kwa wananchi, na hata kwa ongezeko la hawa wagonjwa wanaosema wanaongezeka kila mwaka ni baada ya zile imani sasa kutoweka kwamba tumepata elimu, kumbe tukiona dalili hizi inawezekana ikawa ni saratani. Kwa hiyo unaona sasa uelewa unazidi kuongezeka siku hadi siku, na ndio maana matokeo yake ndio tunayoyaona kwamba kuongezeka kwa wateja katika vituo vyetu vya kutolea huduma, hiyo inaweza kuwa ina reflect kwamba kuna uelewa kwa wananchi unaongezeka. Lakini nikubaliane na wewe kwamba inawezekana ile elimu haitoshi, haijatosha kufikia wananchi kwa ujumla. Kwa nafikiri sasa ni swala la kuunganisha nguvu za pamoja kati ya wataalamu na wanahabari kuhakikisha kwamba tunazifikisha hizi habari za magonjwa sio ya kuambukiza hususan saratani kwa wananchi ili waweze kuielewa vizuri na kuhakikisha kwamba inapotokea mtu anakuwa na dalili yoyote afikishwe kituo cha kutolea huduma haraka, au tujenge tabia ya kupima angalau mara mbili afya zetu kwa mwaka. Japo ni gharama ndio, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kuhudumia saratani ambayo iko kwenye stage ya 3 na ya 4 ni gharama kubwa sana kuliko ambavyo ungeenda kufanya kupima ukagundulika mapema na ukapata tiba mapema. Ingekuwa rahisi, ungepunguza gharama nyingi kuliko kwenda ukiwa tayari kwenye hali ambayo imeshakuwa kubwa.
Na kuna mkakati wowote wa kuhakikisha sasa hii 60% ya wagonjwa wanaofika hospitali wakiwa katika stage ya 3 na ya 4 ipungue angalau hata nusu yake?
Katika ule mkakati huu tunaosema mwaka 2013-22 una namna gani ya kuitekeleza huo mpango? Namba moja, ukianza kuangalia kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma, wakati wananchi wanapokuwa wamekaa wanasubiria hizo, amemsindikiza ndugu au ameenda yeye mwenyewe kupima au kwa ajili ya matibabu, watu wa huduma wanatoa elimu. Na hata ukiangalia zaidi ya hiyo pia kwenye vituo vyetu vingi sasa vya kutolea huduma hususan hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa, sehemu ile ya kusubiria tumeweka TV. Lengo la TV sio kurusha vipindi, ni kuhakikisha kwamba vile vipindi ambavyo vinarushwa vinatoa elimu juu ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mkakati wa kupunguza hiyo sasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha, kwa sababu hapo jambo ni moja tu kwamba mwananchi apime afya yake mapema, agundulike mapema, apate tiba mapema. Usipotoa elimu ya kutosha, ina maana bado hiyo 60% hutakaa uikwepe, kwa sababu obvious watu watakuwa wanakuja hospitali wamechelewa.
Na mtazamaji, na wewe unaweza endelea kushiriki pamoja nasi hapa kwa kutuma ujumbe wako kama una maswali. Pia tuko na Daktari Shadrack Buswelu, yeye ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa. Tumezungumza naye mambo mengi sana kutoka Wizara ya Afya. Miaka ya hivi karibuni daktari, saratani, anasema saratani ya mlango shingo ya kizazi sijui, yes, miongoni mwa miaka 2000 kuja hivi sasa imekuwa na kampeni kubwa sana kwa kuelimisha na kutoa chanjo na nini na nini na nini.
Wa kizazi.
Tathmini yake ipoje kwenye eneo hili la hii saratani, mafanikio yake na yeah.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye hususan kwenye kampeni ya chanjo ya HPV ambayo lengo lake ni kuwakinga wasichana kati ya umri wa miaka 9 mpaka 14 ili wasiweze kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Yes.
Tumeangalia mwitikio umekuwa mkubwa. Mwanzoni kulikuwa na hizi myth ambazo tunazisema imani potofu kwamba wakichanja wanapunguzia Huenda uwezo wa kuzaa,
Kwa wagumba.
Mm.
utakuwa mgumba, sijui utakuwa nini.
Mm. Mm.
Lakini wataalamu wameendelea kutoa elimu ya afya kuhusiana na chanjo za aina zote hizi, na kuona kwamba chanjo hizi zote ni salama, na lengo la chanjo ni kumkinga mwananchi au mtu asipate, hata kama akipata basi madhara yake yasiwe makubwa kama ambavyo mtu mwingine ambavyo hajapata chanjo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwenye chanjo ya HPV imekuwa na mafanikio makubwa mno mno, na uelewa umekuwa mkubwa na wananchi, hususan watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 9 mpaka 14 bado na demand kwa ajili ya kupata chanjo zile ili kuendelea kujikinga.
Mm-hmm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na mafanikio yake ni makubwa tunayaona.
Aha. Hongera sana.
Asante.
Labda utusaidie kwa sababu ni kweli kabisa kama umezungumza, ni aina nyingi za saratani ambazo au za kansa ambazo zipo. Ni aina gani mojawapo ya kansa ambayo kimsingi kwamba yenyewe inashambulia zaidi?
Katika mwili.
Yeah, yes.
Saratani ambazo zinatia hofu sana ni saratani za damu.
Mm.
Kweli mtu akipata saratani ya damu mara nyingi maendeleo yake tunaona nakuwa ni hafifu.
Okay.
Lakini kwa ujumla saratani za aina yote, ukishapata saratani, ndugu mtangazaji, ni ugonjwa ambao ni hatari, bila kujali ni aina gani ya saratani, kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba inashusha kinga ya mwili, inaanza kuzalisha chembe chembe zake yenyewe.
Mm. Hatari. Mm.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile itazuia mfumo wako wa kinga ya mwili, na yenyewe itakuwa ndo dereva mwili wako.
Mm.
Kwa hiyo saratani zote ni hatari.
Sawa sawa.
Yaani huwezi kusema kwamba saratani hii ni mbaya kuliko hii.
Mm.
So long as zote ni saratani, saratani kwa kweli.
Sawa sawa.
Ila cha msingi tu ni kwamba wananchi tuendelee kuchukua tahadhari. Kuna vile viashiria hatarishi ambavyo tunaviongelea kila siku vya kutokufanya mazoezi.
Mm.
Tukishakuwa na tabia bwete, tunamkaribisha saratani mwilini.
Okay.
Unaposhughulisha mwili, unaishughulisha kinga yako ya mwili kufanya kazi na kupambana na kila kitu kinachoingia mwilini kwa wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuweka kwenye wakati mzuri sana wa kupambana na maradhi yote. Lakini lishe, tunapokuwa tunaongelea lishe tunamaanisha ni ile lishe ya kawaida ambayo inahusisha vyakula vya wanga, vya kuongeza nguvu, vya nafaka na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo hivi vyakula vyote vinatusaidia pia kupambana na kupunguza vile vyakula vya mafuta, chumvi na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unakula vyakula ambavyo ni natural vinatusaidia pia kujenga mwili na kukinga mwili dhidi ya maradhi. Lakini kiashiria kingine ni matumizi makubwa ya pombe.
Mm.
Tumeangalia pombe inachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye karibia hizi saratani zote.
Zote.
Karibia saratani zote. Kwa hiyo tunasisitiza sana tuwe na matumizi ambayo yanakubalika ya utumiaji wa pombe. Lakini kuna swala la uvutaji wa sigara au uvutaji wa tumbaku na bidhaa zake ikiwemo sigara.
Mm. Mm.
Pia hivi ni viashiria. Kwa hiyo ukija kuangalia haya yote ni viashiria ambavyo vinaweza vikaepukika.
Yeah.
Tunasema ni modifiable risk factor.
Mm.
Vinaweza vikaepukika. Sio kutokunywa pombe haiwezi kukufanya ukakosa kitu mwilini, au kutokuvuta sigara hakuwezi kufanya ukakosa kitu mwilini.
Mm.
Lakini kufanya mwili kuwa bwete ni hatari zaidi katika maisha. Kwa tunapaswa kushughulisha kwenye mazoezi ya aina tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba katika milo yetu tunapunguza vyakula vya mafuta, vyakula vya chumvi na vyakula vya sukari. Ndio.
Sawa sawa, nimeguswa. Daktari, si hata kutembea ni mazoezi pia.
Kutembea kuna kwa aina nyingi. Unajua kuna kutembea kule mtu umerelax.
Yeah. Yeah.
Huwezi kusema kwamba natoka hapa naenda wenda mathalan Mirembe, nikawa natembea kwa kurelax nikasema nimefanya mazoezi.
Mm.
Hayo yanakuwa sio mazoezi.
Sio mazoezi.
Sio mazoezi. Lakini unapokuwa umedhamiria ukawa unatembea kwa mazoezi, kwa nguvu, hapo umefanya mazoezi.
Mm. Mm. Mazoezi.
Haya bwana.
Tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku saratani duniani ambao ni siku ya Ijumaa tarehe 4.
Ndio. Ndio.
Kauli mbiu ikoje, inasemaje na maadhimisho yatafanyika wapi kitaifa?
Ya kauli mbiu inasema close the gap, yani tupunguze gap, ambayo kwa Kiswahili inasema binafsi nitafanya, nitashirikiana na nitatoa jitihada zangu kupunguza
Mm.
ugonjwa wa saratani, nitahakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa rasilimali watu, nitahakikisha kuna miundombinu imeimarika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu, kwamba sasa kauli mbiu ya mwaka huu inatugusa kila mmoja alipo,
Mm.
Ambayo inaanza kwa mtu mmoja mmoja.
mtu mmoja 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 pale alipo, ujiulize nimefanya jitihada gani katika kuclose gap ya kuhakikisha kwamba saratani tunaipunguza.
Mm. Mm.
Na kuclose gap sio lazima niende nikawe daktari. Close gap kama hivi tunavyoongea hapa, unafikisha habari kwa wananchi. Kwa hiyo you have closed the gap.
Mm. Okay.
Unaona? Lakini kuendelea kutoa elimu na kuelimisha jamii, tuna close gap.
Mm.
Kwa hiyo tunaelekea kwenye maadhimisho hayo na kauli mbiu hiyo. Na tunatarajia Mheshimiwa Waziri wa Afya tarehe 4 siku ya Ijumaa atatoa tamko ambalo mimi naogopa ndo nilikuwa najaribu kukwepa kutoa takwimu sana kwa sababu mwenye kutoa takwimu zake yupo.
Mm.
Sasa.
Kwa hiyo na imani tarehe 4 siku ya Ijumaa Mheshimiwa Waziri atatoa tamko sasa kwa nchi, ataonyesha hali ya saratani ilivyo, tumechukua hatua gani na sasa tunakwendaje.
Sasa. Mm. Mhm. Okay. Aha. Nakwendaje?
Na baada ya hapo sasa sisi wataalamu tutaanza kuelezea vizuri sasa hizo takwimu zikoje, kwa nini zipo, tunafanyaje kuzipunguza na kadhalika.
Mm. Mm. Mhm.
Tutakuita tena hapa.
Na pia nafikiri tutawakaribisha, tutakuwa na semina ya waandishi wa habari itakayofanyika nafikiri Area D pale ofisi za Wizara ya Afya.
Mm. Mm. Mm.
Zote hiyo itakuwa ni kuelimisha wanahabari wanapokuwa wanatoa habari sasa za saratani, watoe habari ambazo ni sahihi.
Mm. Sawa sawa.
Yeah, wawe na weledi wa kutosha wa kuweza kuongelea saratani.
Mhm.
Sawa sawa. Waziri wa Afya ndo atatoa tamko na atakuwa mgeni rasmi.
Ndio. Ndio.
Itafanyika wapi?
Tunatarajia itafanyika eneo la Area D, ofisi za Wizara ya Afya zilizopo eneo la Area D. Yeah, ndipo tunapotarajia kwamba itafanyikia.
Mhm.
Okay.
Ndio.
Kwa hamna shughuli zingine zozote zile ambazo zitafanyika?
Shughuli za kijamii ziko zinaendelea, zimeshaanza. Kwa mfano taasisi ya Ocean Road, Bugando na KCMC wanaendelea na huduma za kutoa elimu mashuleni kuhusiana na saratani za aina zote. Kutakuwa na Ocean Road watakuwa wanafanya screening kwa wananchi watakaojitokeza kwenda pale hospitali ya Ocean Road bila malipo, bila malipo.
Mm. Bila malipo.
Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, na sio kwamba zitaishia tarehe 4, zitaendelea kwa sababu maadhimisho haya ni ya mwaka mzima, kauli mbiu ni ya mwaka mzima.
Mhm. Zitaendelea. Mm.
Kwa hiyo sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hizi huduma zinamfikia mwananchi kwa mwaka mzima mpaka tutakapoenda kupata kauli mbiu nyingine mwakani.
Mm.
Lakini mwaka huu kauli mbiu yetu tutaifanyia kazi mwaka mzima.
Mhm. Labda kabla ya kukuachia kuruhusu tuondoke, naona muda wetu unaenda. Hivi mwanzo wakati nakuuliza kuhusiana na huu mwongozo ambao ulitolewa na WHO, kuna maeneo ambayo ninyi mliyachukua na kuyafanyia kazi ikiwemo kuongeza vituo vya kutolea huduma za haya magonjwa.
Ndio.
Hivi kwa tathmini yako, kama hautakuwa na hiyo rekodi sawa, katika vituo ambavyo umevitaja au hospitali ambazo umezitaja, ni hospitali ipi ambayo inaelemewa na wagonjwa wengi sana wa magonjwa ya saratani?
Ni hospitali ya Ocean Road.
Kwa nini?
Kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba tulikuwa na taasisi hiyo moja ambayo ilikuwa imejikita na imebobea kwa magonjwa ya saratani.
Okay.
Na mpaka sasa hivi ndio hospitali ambayo imebobea kwa sababu ni hospitali ya taifa ya magonjwa ya saratani pekee.
Mm. Pekee. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ina wataalamu wa kutosha, ina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo muda mwingine wagonjwa wanaopatikana kwenye mikoa mingine wanapewa rufaa kwenda Ocean Road.
Rufaa kwenda. Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla imelemewa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya kuangalia serikali baada ya kuangalia kwamba hiyo hospitali inaelemewa, ndo tukaamua kupanua huduma hizi kwenda kwenye hospitali zingine za rufaa za kanda.
Mm.
Sasa huwezi kupanua hizi huduma bila kupeleka vifaa, wataalamu na kuhakikisha kwamba miundombinu ile mingine iko vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo bado Ocean Road imeelemewa na kwamba ina wataalamu wa kutosha na ina miundombinu ya kutosha, lakini bado inaelemewa.
Mm.
Lakini wito wetu ni kwamba wananchi waendelee kutumia na hizo hospitali zingine zilizopo sasa za kanda kama vile rufaa, hospitali ya rufaa Mbeya, Bugando, KCMC, sasa tuna Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kuzitumia hizo hospitali vizuri ili ziweze kutupunguzia mzigo ambao tunaopata kwenye hospitali ya Ocean Road.
Sawa sawa.
Asante sana, tunakushukuru kwa kuja. Muda wetu umeisha kabisa, tuna dakika 6 za nyongeza ambazo tumeziiba. Daktari Shadrack Buswelu, tunakushukuru sana na naamini tutakuita tena hapa wakati mwingine kuja kuzungumza masuala mengine pia.
Nashukuru sana. Karibuni pia. Niwakaribisha tarehe 4.
Tutakaribia.
Haya, nashukuru sana.
Tutafika bila shaka.
Shukrani.
Asante mtazamaji, tumezungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya saratani, ikiwa tarehe 4 ni siku ya